Akisema kweli 21 Kutoka, likisema la kweli, Waislamu hatuna shida. Ikiwa litasemwa andiko la kweli, hatuna shida nalo. 21 Kutoka.
Inasema mwalimu,
Wewe unafikiri nitaingia mtego kama ulivyo wewe? Mimi siendi huko, twende.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. Nini? Mimi ni Mungu. Ehe. Teremka. Ehe. Ndio.
Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine, imetosha.
ila mimi.
Kwa hiyo Biblia ikishuhudia Mungu ni mmoja, Waislamu tuna tatizo, tuna shida na hiyo, na sio kwamba tunajifunza Mungu mmoja kupitia Biblia, la, tunamjua siku zote. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hatujifunzi Mungu mmoja kupitia Biblia, la, lakini Biblia inaposema Mungu ni mmoja tunakubali. Anaambiwa nitageuka sasa niyaone maono haya, kwa maana kijiti hiki hakiteketei. Mungu akamwita Musa akamwambia, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali usimamapo ni nchi takatifu. Mpe kweli maneno hayo.
Kutoka 21 umesoma ni kweli, inasema ya kwamba ni mmoja anafaa kuabudiwa, lakini haijamtaja Allah na kuthibitisha. Sasa huko hatuendi.
Unataka kukimbia, huko unataka kukimbia kitu.
Ulikuwa umekimbia huko. Sasa tunarudi pale 3:3.
Hebu Daudi nikwambie. Ehe.
Tumesikia kwamba Musa kaambiwa atoe viatu maana nchi hiyo ni takatifu.
Ndio.
Ukajenga hoja ya kwamba ni desturi ya mahali ambapo manabii walisalia kuwa patakatifu, walitoa viatu.
Sijasema hayo.
Si Ibrahimu si alisali?
Sijasema hayo. Hebu subiri wewe.
Subiri. Nataka nijenge hoja zangu hivi.
Daudi.
Kando na Musa.
Hebu Daudi twende vizuri. Unazungumza na mtu makini sana.
Ni kweli nataka nimesubiri na niko hapa.
Subiri kwanza Daudi. Hebu nyamaza. Nyamaza kwanza. Mimi nimetoa andiko. Sikumzungumzia Daudi, sikumzungumzia Ibrahimu, sikumzungumzia nani. Nimetoa Kutoka 1:3-3. Musa anaambiwa atoe nini?
Sawa, viatu. Sasa sikiza.
Subiri sasa. Mahali anapoambiwa atoe viatu, sababu ni mahali.
Ni patakatifu kwa mujibu wa andiko. Patakatifu kwa mujibu wa andiko.
Kumbe kwa mujibu wa Biblia mahali patakatifu inatakiwa utoe nini?
Mahali kwa mujibu wa andiko, Musa anaambiwa atoe viatu, sawa?
Aha.
Anaambiwa vua viatu vyako.
Ndio. Ndio.
Maana mahali hapo ni nchi takatifu.
Ndio.
Nataka niweke hoja zangu hivi.
Kabla uweke hoja, hebu twende Daudi, twende vizuri.
Subiri.
Mimi mara nyingi hutonikimbia.
Unajua kile kitu unataka kufanya, unataka kuweka hiyo ni kama kwamba ni fundisho kwa watu.
Kwa hiyo sio fundisho.
Subiri, subiri.
Hiyo sio fundisho.
Sio desturi ya watu kusali bila viatu. Naomba andiko mahali Nabii Muhammad alisali bila viatu kwenye Qur'ani.
Nasema hivi, Daudi alisali bila nini? Hebu mpe huyo kwanza.
Anayo.
Mpe Waislamu mkono juu. Hawa wanatoka na siweji barabarani wakiingia nayo wapi? Na hii kimbia yote anayokimbia anataka nisihoji kuhusu kanisa. Hii kukimbia yote anataka nisihoji kuhusu nini? Kanisa. Kwa sababu kitandani si mnatoa viatu? Si tunatoa tukilala? Msikitini si tunatoa? Chooni tunafanyaje? Na kanisani tunafanyaje? Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Kuna kitu anakimbia Daudi. Na leo nataka mthibitishe hili. Mlithibitishe, mpe mara ya mwisho. Daudi. Daudi huko. Huko. Mpe maiki. Hata maiki inakukataa kwa ajili ya kukufuru. Daudi, nauliza hivi Daudi, hujapewa nafasi ya kuuliza swali.
Mwalimu, ngoja nijenge hoja vizuri. Haya.
Hivi nyie akili zenu huwa zinaendaga wapi? Kuna nafasi tutakupa kuuliza swali.
Haya basi wewe uliza swali, niko hapa.
Sikuulizi swali, nataka tuhoji juu ya Biblia.
Ndio tunahoji, si unajua unahoji kwa maswali.
Biblia inasema mahali patakatifu watu watoe nini?
Naam. Hakuna andiko kama hiyo.
Rudia tena, rudia tena.
Haya. Nimesema mahali patakatifu watu watoe viatu.
Ampe, mpe arudie, tusiandikie mate.
Toa hiyo andiko.
Ampe huyo. Rudia tena. Ikatae Biblia leo.
Kutoka 3:3.
3:3 akatae. Aha.
Musa akasema,
Ndio. Mara ya Mwisho tunasoma andiko hilo, twende.
Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ehe, ndio. Ehe, maliza.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Ehe, ndio. Ehe, akamwambiaje? Nini? Ndio. Ehe, ndio.
Akasema, mimi hapa.
Maliza.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Nini? Ehe, asante. Ni nchi. Mpe tena mara ya mwisho. Subiri, wacha kunyoosha kidole.
Ehe. Nakusikiza kwa sababu
Kusikiza si lazima unyoshe kidole. Kunja kidole chako hicho.
acha nisikize.
Subiri sasa hapo hapo.
Ehe.
Ili ni fundisho sio fundisho?
Sasa acha nikufundishe. Ni fundisho.
Usinifundishe mimi.
Sikiza vizuri.
Na kuuliza hilo ni fundisho ama si fundisho?
Ni fundisho kwa jinsi hii, sikiza. Sikiza vizuri. Kwa mujibu wa Mtume Musa ama Nabii Musa, tunaona ya kwamba akiambiwa akivue kiatu chake, sawa? Maana mahali ambapo ako ni nchi
Au usije ukatukana, rudia tena maneno.
takatifu. Iko sasa anarudia nini? Si imesema hivyo, tumesikia.
Usimeze maneno. Ehe.
Watu wote wamesikia.
Ndio.
Sasa wewe ukataka kujenga hoja ya kwamba siku zote watu wako katika nchi takatifu wanafaa kutoa viatu. Ili tukubaliane na wewe, toa aya moja kwenye Qur'ani hii hapa ambayo inasema kwa msikiti usiingie na viatu.
Mpe huyo kwanza. 5:6 Qur'ani, twende. 5:6. Huyu anakimbia juu ya kanisa. Na huyu ana tabia ya kufunga kamba hizo viatu zake, ametoka kukanyaga siweji na kuingia nazo wapi? Kanisani. Sasa Mungu anasema toa viatu vyako miguuni mwako, kwa sababu hataki kuonyesha soksi. Huyu anataka kuthibitisha kwamba yeye kwa sababu ya viatu vyake hataki kutoa katika mahali patakatifu. Anauliza Waislamu, wapi nyinyi mnaambiwa msisali na viatu? Hebu tutumie akili kabla ya kutoa viatu, tutumie akili. 5:6 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha,
Suratul Al-Maida 6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
twende katika maeneo ndio. Ehe, hapa wanaitwa watu, Daudi hapo hayuko, na jamaa zetu waliokalia kiti hapo wote hawapo. Kuna watu wanaitwa enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali. Endelea.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
Ndio, ojeni nyuso zenu na mikono yenu. Maliza. Ehe, nini? Nao nini? Ehe, subiri sasa. Mungu anasema tuoshe miguu yetu. Tukitaka kusali tuoshe miguu. Sasa kwa akili ya hawa, subiri wewe, tulia hapo hapo. Hivi waweza kuosha miguu na viatu?
Wao wanaweza
Au unaona na gambuti sio?
kabisa.
Lazima utoe viatu ndio uoshe miguu. Ndio mwingine anasema anataka kuona mahali tukisali wapi tunakatazwa na viatu. Kabla tusali tunatoa viatu ili tutawadhe. Baada ya kutoa viatu tunaambiwa tuoshe nyuso zetu, mikono yetu na miguu yetu. Na miguu tunatoa viatu ili tuoshe miguu. Sasa kwa ujinga na mimi nakurudishia, mpe tena ili nikupime akili yako Daudi. Mungu anatuambia tuoshe nini
Ehe. Nyuso zenyu, viatu, miguu yenu na mikono yenu.
na nini? Viatu vya miguu. Inna lillahi.
Miguu yenu na mikono yenu.
Hivi Daudi waweza osha viatu, unaweza osha miguu na viatu?
Hawezi.
Kwa hiyo kumbe tunatoa nini mwanzo?
Swali yangu ilikuwa hivi.
Subiri sasa, najibu swali.
Unajibu swali gani? Ehe.
Wapi Muhammadi anawaambia mnapotaka kusali msisali na viatu?
Ehe. Ehe. Good. Hapo imesema msisali na viatu.
Hapa inasema tunapotaka kufanyeje?
Ay, ay, ay.
Narudia tena, aya inasema tukitaka kufanyeje?
Kuna andiko ingine kando na hii juu imegonga mwamba.
Igonge mwamba, mpe tena arudie. Kuna vitu waelewi wewe na utanielewa tu.
Arudie.
Rudia hilo andiko kisha nikugeuzie wewe.
Enyi mlioamini,
Ehe,
mnaposimama ili mkasali,
mpe kwanza. Kumbe kitendo kilichokuwa mbele yetu ni kufanyaje? Mpe
Kusali.
kusali. Tunapofanyaje?
Msimama ili mkasali.
Sio kumsimama. Rudia vizuri maneno haya.
Mnaposimama ili mkasali.
Kumbe tunachozungumzia ni kufanyeje?
Siko wazi. Ehe.
Kusali nayo.
Mpe sasa, endelee. Aha. Endelea.
Basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio. Endelea. Ehe. Na ndio. Maliza.
Na mkiwa na janaba,
Wewe uko hajui hiyo, mpe kwanza hiyo. Kuna mahali hapo tusiende, sio? Pametajwa mwisho, siku anataka aende huko. Huko tusiende, sio?
Unaweza malizia andiko.
Aya, mpe amalize uone kama nini kitafanya. Hebu rudia hapo, mkiwa na nini?
inasema mwalimu, na mkiwa na janaba.
Ehe. Mpe tukiwa na nini?
Muoge.
Mkiwa mpe tena.
Nimesema hivyo, mkiwa na janaba muoge.
Tukiwa na nini?
Na janaba muoge.
Unalijua hilo wewe?
Sasa nikuulize, ngoja kidogo.
Kabla uniulize unalijua?
Unataka kuniambia kabla Qur'ani iandikwe hapa, subiri, kabla Muhammad aandike hii Qur'ani,
Muhammad hajaandika Qur'ani.
manabii, subiri, subiri.
Kuna watu wanapita barabarani wasichukue maneno ya mtaani. Muhammad, kwanza futa kauli.
Kweli kabla karirishwe Qur'ani,
Subiri kwanza. Futa kauli kwamba Muhammad kaandika Qur'ani.
sawa, hakuandika.
Hakuandika. Sema sorry.
Sisemi sorry. Si Qur'ani ni ya Muhammad.
Sema sorry. Qur'ani sio Muhammad.
Ni ya Muhammad.
Wewe, hebu turudi sasa.
Kapewa yeye. Sikiza.
Mungu anasema tuoshe nini?
Usipoteze muda.
Anamalizia. Mungu anasema tuoshe nini?
Anasema muoshe miguu.
Hivi waweza kuosha miguu na viatu?
Angalia, naweza toa viatu, nioshe mguu na nivae na nisali.
Na aha, kumbe kabla uoshe miguu, subiri, kabla uoshe miguu inatakiwa utoe nini?
Kwani kuna shida gani? Subiri. Swali yangu ilikuwa gani?
Hebu rudisha maiki, rudisha maiki.
Swali yangu ilikuwa rahisi. Wapi aya kwenye Qur'ani mnaamrishwa msisali na viatu?
Haya, mpe. Chukua maiki msomaji. Haya, mpe maiki.
Nimegonga mwamba.
Haya, mpe maiki. Hebu Waislamu mkono juu. Anaitwa Daudi. Anabishana Disemba mpaka Januari. Hebu Waislamu mkono juu. Ikiwa wewe ni Muislamu, Waislamu, Waislamu. Tuko wengi, teremsheni. Hawa wanaosha viatu, wanaosha miguu wakiwa wamevaa viatu. Hebu Wakristo mkono juu, wapendwa katika Bwana. Ikiwa wewe ni Mkristo mpendwa, sinamuona kakaangu pale. Hebu njoo nikusalimie kaka. Njoo tu nikusalimie. Ni mtu na heshima zake. Wako wengi, tunaomba viti jamani. Jamaa yangu huyu. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na. Hebu tunaomba kiti kingine, kiti kimoja. Hebu Waislamu mkono juu pale. Waislamu kiti moja hapo. Waislamu, kuna kakaangu namuona hapa. Njoo kaka nisalimie. Wewe mwenye viatu vya dukani njoo. Bwana. Mwenye viatu vya dukani. Hebu kaa hapa kaka. Uji mwingi. Lete kiti kingine. Anasema wao wana tabia ya kuosha miguu wakiwa wamevaa viatu. Kaa hapa kaka. Asante sana. Hebu tufanye jambo hapo la maana. Wageni kwanza, wenyeji watulie hapo hapo. Hebu kwanza, hebu mpe kaka mwenye viatu vya dukani. Tupishaneni hapo. Daudi, unaweza kaa hivi sasa na kofia yako ukiivaa vizuri. Daudi, mpishe mgeni kidogo. Tupishaneni. Daudi aje pande hii ili kakaangu naye aone maiki. Pita hivi kakaangu. Nenda pale. Kuna watu wanahitaji elimu bwana. Naona sio kila aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Hebu kakaangu anamuita nani? Ashika tu maiki kwa mkono wako, usio na shida. Kamata hiyo maiki kakaangu. Unajua si kawaida, kwa sababu kuna watu tangia wameumbwa na Allah hiki chombo hawajaigusa. Yaani kwa mara ya kwanza leo anajiona ako KBC ama Citizen. Hebu mpe kwanza. Hebu chukua maiki kaka. Hebu wewe uko na maiki. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pia.
Asante sana. Habari ya siku mbili tatu.
Jema.
Habari ya safari. Umeenda na ukarudi salama.
Ndio.
Mambo super, sio dizeli. Hebu kalie hicho kiti alichotoka huyo. Hebu watangazie watu jina lako leo.
Moses.
Moses ama Musa. Asante sana. Musa, leo uko na yepi mapya? Unataka kusilimu?
Bado.
Bado kidogo. Hebu tueleze leo una yepi mapya?
Leo hata sina jambo.
Hata moja.
Leo ni kuwasikiza tu, lakini niko na moja, tunaweza uliza tu moja.
Hilo moja hilo ndio tunangoja kwako.
19:20
19:20 kitabu gani?
Quran.
Qur'ani 19:20. Siku hizi umepanda. Yaani hata wewe unatoa aya ya Qur'ani. Inna lillahi. Ha! Uko juu sana, lakini alikuwa safari. Kule alikoenda ndio kule kule.
ambako jamii kubwa ni Waislamu. Huenda ameipata hiyo huko maeneo hayo. Ehe, inasemaje?
19:20 inasema mwalimu
Ehe.
akasema, ninawezaje kupata mtoto hali ameniambia 21.
Ndio. Ndio. Ehe. 21, nenda ile nataka.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. Ehe.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehma itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Nini? Ehe. Ndio. Ni nini? Ehe. Ndio. Naam. Ehe. Asante. Asante.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Ndio. Naam. Ndio. Ehe. Imetosha.
Inaendelea ikisema, kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazana huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Ndio. Aha. Endelea. Nini? Isinge. Aha. Naam. Hebu mpe kaka. Unasemaje kaka?
Acha amalizie na hiyo 23, 24.
Naam. 23, 24, maliza. Kuna watu wamekuja kiwanja hiki kwa ajili ya mafundisho. Kuna watu wamekuja kiwanja hiki kwa ajili ya mabishano. Tunajuana hapa. Wa mafundisho tutafundisha, wa mabishano watatafuta kiwanja chao waende wakabishane. Soma andiko.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako.
Aha. Nini? Asante. Ehe. Ndio. Ehe. Imetosha.
Hiyo.
Haya ndugu yangu, uliza swali.
Huyo nani anamwambia hiyo sauti ni ya nani?
Hiyo sauti ni ya nani? Mimi sijui.
Yenye natoka chini ya
Anuari ndio anajua. Ah, nimesema kuna tangazo. Amepanda kutoka nyuki, sasa amepata cheo cha sultani. Akisema sultani ni sultani kweli, hairudi nyuma. Asante sana.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, Bwana Mungu asifiwe.
Amina.
Ama wako Wakristo, Bwana Mungu asifiwe.
Wako. Amina.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
That is his nature, eh?
Wow.
Kabisa, eh? Moses, umeuliza hiyo sauti ni ya nani, eh?
Ndio.
Okay, sauti iliyosikika ilikuwa ni ya Jibril alayhi salam, malaika ambaye ametumwa kuzungumza na Mariamu kumwelezea ujumbe wa kuzaa mtoto na ujumbe wa namna ya kuzaa. Mlipata vizuri, eh?
Hapo 23 hiyo sauti ni ya Jibril yenye inatoka chini yake.
Ni ya Jibril, eh.
Inafanya nini chini yake?
Kwani ngoja nikuulize kitu kidogo. Sauti, mfano uko ghorofa ya juu na mtu yuko chini, hiyo sauti inafanya nini chini akiongea?
Aha. Sasa nilikuwa na mawazo mawili.
Unasikia, eh? Ehe.
Nilikuwa nafikiria either Jibril ama iwe ni Yesu.
Oh, hii ni Yesu mwenyewe.
Inaweza kuwa Yesu pia.
Oh, na hajazaliwa atatoaje sauti?
Hata akiwa mtoto alitoa sauti.
Akiwa mtoto. Hiyo ni mtoto sasa.
Ndio. Haya.
Eh?
Leo sikuwa ni hiyo tu.
Hiyo tu, hauna maneno mengine.
Hiyo vijana wa Kiislamu.
Ona nini?
Vijana wa Kiislamu. Sasa mimi kuna mipango kidogo nilikuwa nataka, ndio maana hata sikuwa nikuje leo.
Ehe.
Lakini juu kuna mpango nataka tupange maybe wawili watatu hivyo. Si unakumbuka tuko na ahadi?
Kabisa.
Sasa ndio hiyo. Sasa leo ndio nimekuja ili tupange.
Ehe. Usilimu leo.
Kisha kusilimu haina shida.
Eh?
Kusilimu haina shida.
Ehe, unatakaje?
Sasa tutaongea tu.
Oh, leo usaidiwe.
Leo nakuja tupange kisha tupatane.
Ehe. Ehe.
Sasa kutoka hapo sasa kusilimu itakuja baadaye.
Itakuja baadaye. Kwa hivyo una private questions.
Tujue ama tunasilimu ama na wabatizo.
Aya, sawa, tumepata. Una private questions.
Ndio.
Aya, mpatie dada yetu. Huyu bwana amesema yeye ana maswali za private. Hizo maswali akisaidiwa kujibiwa basi atasilimu na Mwenyezi Mungu ampe hidayah. Tuseme ni amin. Wuxuu leeyahay waxaan qabaa su'aalo khaas ah. Dada, habari yako?
Nzuri.
Hebu jitambulishe.
Naitwa Lydia.
Ongea kwa sauti.
Naitwa Lydia.
Lydia, ehe.
Nina swali.
Uliza, unatoka kanisa gani?
Anwar, wacha tuulize swali.
Kwa faida ya watu wasiokujua, mimi nakujua. Kwa faida ya watu wasiokujua, Unatoka wapi? Kanisa gani?
Sita.
Sitam, eh? Haya, sawa. Sitam maana yake Christ is the Answer Ministry. Oh, sio tamu. Anatoka kanisa ambayo sio tamu, eh? Oh, si tamu. Mimi nimefikiria ni ile inasema Christ is the Answer Ministry. Oh, ako kwa kanisa ambaye ni chungu. Haya.
Okay, nataka nisomewe Wahibrania 12:14 and 15 na John 4:24.
Ehe.
Nina swali hapo ya kuuliza.
Haya, mpe akusomee, uulize swali tukusaidie kukujibia. Waislamu, takbir. Takbir. Ndio hivyo hivyo tu. Ukisema takbir, endelea na mwalimu. Ukisema takbir maana yake Mungu asifiwe. Waislamu wanajibu nini? Allahu Akbar. Wanamsifu wakisema Mungu ni mkuu. Hii ni Kiarabu tu, Kiswahili ikiletwa nimesema Mungu asifiwe. Wao wanajibu aje? Wanajibu kwa kumsifu wakisema Mwenyezi Mungu ni mkuu. Unajua kuna watu hawaelewi Kiarabu. Sasa tunawatafsiria kwa Kiswahili ili watuelewe. Kuna mtu akisikia takbira anatoka mbio. Matatu ingine ya kutoka huko Kisii mtu alipigana mzuri sana, mpatieni kiti. Haya, msomee andiko yake, aulize swali. Ndio hivyo hivyo, soma hiyo.
Inasema mwalimu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Inasemaje? Ehe. Naam. Ehe. Endelea. Ehe.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije.
Naam. Ehe. Naam.
Amesema imetosha.
Haya, mpe.
4:21 inasema,
Inasemaje 4:21 Yohana?
ndiyo Yohana 4:21.
Ehe.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hatamwabudu Baba
Naam. Ehe. Ehe.
katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Naam. Ehe.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ehe. Mhm. Naam. Naam.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Mungu ni roho, nao wanamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Naam. Katika roho na kweli.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Ehe. Kristo. Naam. Ehe. Naam.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Ndiye. Haya.
Okay, sasa
Swali yako.
nita translate ndio niweke context ndio niulize.
Context imeshaeleweka, swali tu.
Ni sawa. So 14 inasema without holiness no one will see God.
Kabisa.
Alafu ni Matthew 4:24, ukiendelea na hiyo maelezo inasema God is spirit and his worshippers must worship God.
Ehe. Naam. Sio Matthew, ni John. Usimisquote.
No, John 4:24.
Yes.
God is spirit and his worshippers must worship in spirit and in truth.
Kabisa.
Na nimesikia madam kusema hapa mara kutoa viatu na kutotoa viatu.
Naam.
Ni Mungu anataka akuwe worshiped aje? What is the correct way of worshiping God?
Oh, correct way of worshiping God.
Yes.
Mpe huyo. Sura ya 22 aya 77. Hiyo ndio correct way of worshiping God. Sikiliza hiyo.
22
Sikiliza vizuri kwa makini na kufundisha mpaka na practical. Sio tu tunaenda theory, inasomwa theory na mimi na apply hapa practical. Soma hiyo.
22 ngapi mwalimu?
77 Suratul Hajj.
77 inasema, baada ya billahi minash shaitani rajim, enyi mlioamini,
Inasemaje? Angalia dada yangu, inaanza na enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu anazungumza na walioamini, anawaambiaje?
salini,
Mungu anasema salini.
rukuuni,
Kwa kusali kwanza una rukuu. Hii ndio kurukuu, hii sio kula timing ya mbio, eh? Hii ni kurukuu. Salini, mrukuu, endelea.
rukuuni na sujuduni,
Kisha baada ya kurukuu Sasa mnasujudu, hii ndio practical. Sujuduni, endelea.
Na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema.
Ehe, mpe hiyo ndo kumwabudu Mwenyezi Mungu, mpatie. Umeona eh? Practically hivyo ndo kumwabudu Mungu. Lakini katika kumwabudu hivi Mungu, unafaa kumwabudu kwa roho na kweli. Kwa roho maana yake hii ni ibada ambayo lazima ihusike na roho yako, uamini kutoka kwa roho yako, tena itokamane na nia yako, iwe ni ya kweli, uwe na yakini. Usiabudu tu kama zoezi. Umenipata vizuri eh? Uabudu kutokamana na roho yako na spiriti yako, uwe fuli hapo kwa akili na kwa mwili, roho na mwili unahusika yote, unafanya practical spiritual na physical, yaani unakuwa present spiritually na physically mbele ya Mwenyezi Mungu.
Imeandikwa hapo kukuwa spiritual, imeandikwa wapi?
Sasa mahali imeandikwa sasa, wewe ndo ulitusomea na mimi nikakusomea physical side na wewe ukasoma spiritual side, shida iko wapi?
Nataka nisomee spiritual katika Quran na vitabu vyenu.
Spiritual aje sasa?
Kuabudu Mungu kwa roho na kweli katika Quran, nisomee kwa vitabu vyenyu.
Aya, subiri kidogo, subiri kidogo.
Usitumie Biblia.
Haya, mimi nimekueleza kwa upande wetu. Hebu nieleze wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni vipi?
Haya, acha nikuelezee.
Anielezee sasa. Eti tumemaliza sasa. Haya, tuelezee sasa. Sio kila siku sisi tunafundisha, hata wewe unaweza kutufundisha, ama sio hivyo? Haya, tufundishe tusikie. Unamwabudu Mungu aje? Tuambie.
Nitawasomea katika Ephesians.
Atuambie kwanza ndio isomwe. Unaabudu Mungu kiroho vipi?
Ni kuamini Yesu Kristo alikufa msalabani, alikufa, akazikwa, akafufuka, na yoyote, okay, yes, na yoyote aweka imani kwa Yesu Kristo hatakufa bali atakuwa na uzima wa milele.
Ehe. Ehe. Sasa unaona? Haya. Haya, fanya hivi. Fanya hivi, iseme hivi, nisikilize. Kuabudu Mungu kiroho na kweli ni kufanya hivi na hivi.
Ndio, hiyo ndio tofauti ya Ukristo na Islamu na hizi dini zingine.
Ehe, tofauti ni nini?
Sisi si matendo ku please God. Sisi ni Yesu alitoka mbinguni kuja tukufia msalabani.
Oh. Kwa hivyo nyinyi hamna matendo.
Tukiamini tuweke imani kwake, tunaokolewa katika dhambi.
Kwa hivyo nyinyi hamna
Si vitu za kuact na hizo, because mtu yote anaweza inama, na hata anaweza inamia sanamu, si ndio?
Ehe.
Hiyo inamaanisha huyo ni Muislamu, huyo au huyo anaabudu Mungu.
Kwa hivyo wewe
Mwenye anaenda hivi, Wahindi wenye wanafanya hivi wanaabudu Mungu wa kweli.
nasema hivi, kwa hivyo wewe huabudu Mungu kwa matendo. Unamaanisha hivyo?
Ume lose point yangu. Nilikuwa naelezea kuabudu kwa roho lazima uamini kwa roho.
Hebu rudia tena.
That means you have to put your faith in Jesus Christ to be able to worship. Tumesoma John 4:24.
Usinipoteza dada yangu, nasema hivi, unamwabudu Mungu kwa roho ama humwabudu?
Hapana, hatuwezi potezwa. Naabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa maana nimeokoka, nimeamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu.
Kwa roho na kweli. Kwa hivyo hautumii matendo yoyote.
Naomba
Nasema hivi, hebu ngoja usinipeleke mbio, Lydia.
but kwanza
Nasema hivi, Yesu amesema muabudu Mungu kwa roho na kweli, sawa? Kuabudu Mungu kwa roho na kweli ni vipi? Hebu niambie.
haya ndio hii from verse 21.
Haya, mpe asome. Mpe akusomee.
Woman, woman, Jesus replied, believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem.
Soma mwenyewe.
You Samaritans worship that you do not know. We worship what we do know, for salvation is from the Jews. Yes. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth, for they are kind worshippers the Father seeks.
Haya, tulia ni
God is spirit, and his worshippers must worship him in spirit and truth.
spirit and in truth.
The woman said, namalizia hapo, the woman said, I know that Messiah called Christ is coming.
Nisikize kidogo.
When he comes, he will explain everything to us.
Haya.
Then Jesus declared, I, the one speaking to you, I am he.
Sawa, sawa, tulia kidogo. Chukua mic, chukua mic, nipatie mic. Dada, uliniuliza swali. Mnamwabudu Mungu kiroho kivipi? Si nimeniuliza hivyo?
Si nimeshakuelezea.
Ngoja kidogo basi, ushanielezea. Mimi nikakwambia tunamwabudu Mungu spiritually na physically, sawa? Spiritually we are, nisikize mimi, niangalie mimi. Spiritually we are present. Tunataka kuabudu Mungu. Physically nikakwambia nikufanye hivi. Ama sikusema hivi.
Ama sikusema? Dada Lydia, niangalia, wachana na Biblia kwanza. Nikasema physically ni kuabudu hivi na spiritually ni kuwa present, kwamba unafanya kazi ile nia. Umenipata vizuri eh? Sasa hii kuabudu Mungu kwa kusujudu na kupeleka chini iko ama hakuna?
Haya, nielezee penye unakuja kuworship God spiritually, Allah spiritually katika Uislamu. Unakuwaje
Ngoja. Ngoja.
juu kuna spiritually na
Spiritually nimekwambia hivi, nasema hivi. Spiritually kule Mwenyezi Mungu ameanza na ya ayyuhalladhina amanu, ni kuamini. Hii kitu ni kitu ya kuamini, si kitu ambayo niangalie vizuri ni kitu cha kuamini, na kuamini inatokamana na imani ambayo unaamini ghaib na unaamini kutokamana na roho yako. Unamwabudu Mwenyezi Mungu spiritually kwa kuamini. Ukishaamini sasa inabaki ile physical, na physical ni kupeleka kichwa chini, na yote mbili, hii physical ndo kweli na spiritual ni ile kuamini. Umeshaamini na umetia nia kwamba namwabudu Mwenyezi Mungu, hiyo ndo spiritual. Kisha ukuja sasa ile truth, ukweli, hii ndo ibada ya kweli. Unamwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli. Imetajwa vitu ngapi? Vitu ngapi?
Iko wapi penye imeandikwa
Nisikize kidogo, vitu ngapi imetajwa? Roho na roho na
katika Biblia?
nasema hivi, nasema kwa Biblia yenu ni roho na nini?
Kwa Wakristo katika Biblia ni roho na kweli.
Kweli.
Na kweli.
Roho ni ile umekubali na ukasubmit, umekubali umetia nia, na kweli ni ile kusujudu. Sasa nisaidie aya moja, mpe huyo Luka 4:8, nisaidie tu tafsiri wewe.
Usitoke kwa mada, usitoke kwa mada Anwar.
Sitoki kwa mada, sitoki kwa mada, mpe huyo, mpe basi mada.
Wacha bado tuna hii verse.
Tuko kwenye ibada, hatutoki. Isipotaja ibada pale, njoo nipige viboko. Natoa aya inahusiana na ibada. Mimi si kama Mkristo anaenda out of topic, niko kwa kuabudu Mungu na sitoki hapo. Soma hiyo.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa.
Akamwambiaje? Mpe kwanza. Amesema imefanywaje? Haya, soma sasa. Waislamu takbir! Hiyo Biblia atakataa saa hii. Soma sasa.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa,
Yesu akajibu akamwambia, anasema hii imekauka, imeandikwa.
msujudie Bwana Mungu wako,
Hii ndo physical. Msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake, umwabudu yeye peke yake.
Ati nini? Mpe. Imeandikwa nini?
Tusome hiyo verse kwa context.
Mpe asome tena, rudia kwa context sasa. Sasa tia shada, mpe. Context ni kutia shada. Mwalimu, msomaji, mpe.
4:1. Wacha anze ya English 4:1, alafu tupate. Hapana, chukua takbir hapo.
Waislamu takbir! Mpe arudie hiyo andiko.
Hapana, aanzie from verse 1.
Haya, anzia 1.
Soma ya English.
Haya, anzia 1. English ndo Yesu alikuwa anaongea eh? Haya, msomee lugha ya wahi ya Kikristo sasa. Anasema soma English, hii haieleweki. Hatuna English, mpe arudie andiko. Mpe. Soma hiyo 4:8. Soma hiyo andiko hapo hapo tu. Biblia inasema andiko moja lenye ufunuo wa Mungu lafaa kwa mafundisho. Hiyo andiko hatutoki, rudia tufundishe masala ya ibada.
Yesu akajibu
Yesu akajibu, na hii maneno ni Yesu anasema, sio binadamu.
akamwambia, imeandikwa,
Akamwambiaje? Yesu anasema imeandikwa, si maneno yake yeye, pia ana quote, kuna mahali imeandikwa. Imeandikwa aje?
msujudie Bwana Mungu wako,
Angalia huku Lydia, msujudie wewe Lydia Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye, umwabudu yeye peke yake.
Nini? Nini? Mpe.
Haya, nielezee katika Biblia penye wamesema uweke kichwa hivi, uinue mkono juu, useme, nionyeshe katika Biblia. Kama hiyo ndio definition yako ya kusujudu, kama hiyo ndio definition yako ya kusujudu, nionyeshe.
Sawa, nitakufundisha. Haya, mpe nikuonyesha sasa. Haya, mpe huyo
Nifungulie katika Biblia penye na hizo signs zote.
zote. Haya, mpe huyo. Anasema kwanza nimuonyeshe. Anasema nimuonyeshe. Angalia Lydia, mimi nimepeleka kichwa chini mpaka hapa.
Nionyeshe katika Biblia hiyo maelezo yote ya kusujudu ni kuweka kichwa chini, kuinama, kufanya hizo matendo zote.
Haya, mpe. Nyakati wa Pili 28:7. Soma hiyo.
Leo ataumia tu. Umefika
Nyakati wa
wa pili,
niko hapo mwalimu, ngapi?
soma. Umefika ngapi?
Nyakati wa pili niko 12
10 na ngapi? 28:8. Hebu angalia
28:8
kama sijakosea.
inasema mwalimu,
Inasemaje?
wana wa Israeli wakachukua ndugu zao.
Ehe, kitabu gani unasoma?
Nyakati wa pili
7:4 7:3, hebu enda kama sijakosea.
7:3 inasema mwalimu, 7:3 wakatazama wana wa Israeli wote, wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana
Ehe, ati nini? Ehe, wakafanyaje? Ehe, sikiliza vizuri, utukufu wa Bwana
ulipokuwapo juu ya nyumba.
uko nyakati gani wewe?
Nyakati wa pili ni hiyo hiyo tu mwalimu,
Wa kwanza 29:20, nimeonyesha harakati zote. Hii ya kuinama, angalia, anataka hii kuinamisha kichwa hivi na kupeleka kichwa chini, anataka hiyo.
29:20
Msomee hiyo
29
29:20 kama sijakosea, soma hiyo.
inasema mwalimu, ndipo Daudi
Inasemaje? Angalia dada, tunaenda pole pole. Huyu Daudi ni nabii wa Mungu. Kule tumeongea masala ya Yesu, Yesu mwenye kunukuu manabii. Daudi akafanyaje? Angalia dada vizuri. Ndipo Daudi akawaambia
akawaambia kusanyiko lote,
kusanyiko lote ambao wamekusanyika katika nyumba ya ibada, haya
haya mhimidini Bwana Mungu wenu.
niangalie mimi. Akawaambia muhimidini Bwana Mungu wenu, nao wakamuhimidi wakasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, wakafika waladhdallin, amin. Endelea.
Basi kusanyiko lote
Basi walipomaliza suratul Fatiha na suratul Nas wakafanya
wakamhimidi Bwana
wakamuhimidi. Imamu akimaliza kumhimidi Mungu, na wao pia wanamhimidi Mungu. Endelea,
Mungu wa baba zao, wakainama vichwa vyao,
endelea. Wewe angalia huko Lydia, wakainama vichwa vyao. Hii ndio kuinamisha kichwa. Wakainama baada ya kufanya kumhimidi Mungu, wakainama vichwa vyao, yani wakarukuu, kisha
wakainama vichwa vyao,
wakainama vichwa vyao.
wakamsujudia, wakamsujudia, wakamsujudia Bwana.
Ati nani? Ati nani? Mpe, mpe. Umeona ya maneno? Na kuongezea nyingine kutoka 34:8. Mpe asome, bado sijamaliza.
Haya. Umetoa haya, mimi pia hata nitoe haya.
Utatoa pia wewe, mpe asome kwanza.
Wacha ni tunaenda draw.
Kwani hii ni mbaya?
Tunaenda draw.
Oh, mimi nishapiga 1 eh? Na wewe unataka kufunga ingine. Takbir.
Nitoe haya.
Anasema mimi nishafunga bao, yeye anataka kulipiza. Kwani hii andiko kuna shida gani?
Hiyo hata kenye unasoma is not a command, it's an action.
Haya sasa.
When people saw the glory of the Lord, they fell down to worship the Father.
Haya, subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri, subiri, subiri kidogo.
It's not a command. Iko kwa 10 Commandments wewe umesoma hapo.
Haya, subiri kidogo.
Ehe.
Subiri kidogo Lydia.
Eh?
Wacha nifunge ya pili ndo utafute bao mbili mara moja. Mpe huyo kutoka 34:8. Soma hiyo kutoka 34:8. Huyo ni Daudi nabii wa Mungu.
Inasema
Sasa naenda kwa Musa. Sikiliza na Musa na yeye.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya hivi karaka, hii ndio kurukuu. Tafsiri yake akafanyaje?
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Ehe. Akainamisha kichwa chake anaelekea kwenye nchi. Nchi ndo hii. Akainamisha kichwa chake hata nchi, nchi ndo hii. Akafanyaje?
akasujudu.
Mpe. Hiyo ni 2-0 sasa, komboa ufe. Hiyo ni 3-0. Haya, komboa sasa.
Haya. Haya.
Haya.
Wacha tusome Psalms 150.
Hii nayo ni mbaya. Hii. Angalia Lydia, nisaidie.
Moses worshiped.
Dada, nisaidie hivi.
Moses bowed down. Na si Moses peke yake bow down.
Nasema hivi, Lydia.
Hata malaika wana bow down.
Lydia nisikilize, Lydia nisikilize.
Hata katika Revelation watu wana bow down.
Nataka uniexplainie. Ngoja kidogo.
Viumbe wana bow down.
Sawa, nataka subiri kidogo.
Kila mtu ana bow down. It does not mean we are Muslim.
Haya sawa, nataka uniexplainie kitu moja Lydia.
Yes.
Hii kuinamisha kichwa kisha kupeleka kichwa chini. Nisikize vizuri. Kuinamisha kichwa hivi kurukuu. Lydia niangalie, kuinamisha kichwa hivi kurukuu.
Kisha baadaye unapeleka kichwa chini unasujudu. Kanisani mnafanya hivyo? Mpe hivyo kanisani mnafanya?
Ilikuwa utoe aya mbili nitoe, si ndio? Wacha nitoe aya kwanza.
Hii yangu ni mbaya.
Si nishajibu, nimekwambia it's not only David who bowed down, it's not only Moses, hata malaika.
Nasema hivi do you do that? Do you do that?
Hata malaika, yes, we bow down and we worship.
Hebu nionyeshe the way you worship. Nionyeshe hebu.
Sukuje kanisani.
Kanisani mnafanyaje? Kwani mimi niko kanisani, si nimeonyeshana hapa? Nimeonyeshana hapa.
Hata tunapiga mpaka magoti.
Oh.
Wacha nikuongezee zingine.
Oh, mnafanyaje?
Soma Psalms 150.
Aya, mpe.
Nikuelezee.
Kumbe mnapiga magoti eh? Aya, soma hiyo.
Haleluya!
Ehe.
Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake,
Naam. Ehe. Endelea. Eh. Mpe.
msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Ehe. Naam. Ehe. Kabisa. Ehe. Eh.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Eh.
Haleluya.
Ehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mnapiga mpaka twari eh? Haya, umesahau kitu kimoja. Nisikize kidogo. Dada Lydia, umesahau kitu ngapi? Nasema hivi, nisikize.
Wacha. Si, ilikuwa unatoa aya mbili, unaelezea, natoa mbili naelezea.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
We pia tulia.
Hii yangu ngoja kidogo.
We pia tulia.
Hii yangu niliyotoa ya kusujudu, kusujudu hivi, kusujudu. Kani
Hatuna maelezo kama hiyo ya kugonga kichwa chini kuwe na hapa alama. We don't have something like that.
haya, mpe.
Don't use your measures kwa Christianity.
Haya, mpe huyo, mpe huyo.
So wacha niitoe.
Utatoa, mpe kidogo.
Na si amesoma, si wacha ni
Amesoma lakini haikutaja ile ibada nyinyi mnafanya. Mpe arudie.
na si tuna worship katika instruments and wewe nyinyi mna worship hivyo.
Mpe arudie tena, mna worship, mna worship. Haya, mpe nikuonyesha vile tuna.
Iko wapi instruments of worship katika msikiti?
Haya, mpatie basi, mpatie.
Haya, wewe pia niambie instruments of worship in the mosque.
Mpe kidogo. Na haya, mpe nikupe.
Nionyeshe.
Nipe nikuonyeshe. Mpe nikuonyeshe.
Wapi zeze na virusi?
Haya, sawa, mpatie nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Haya, mpe nikuonyeshe.
Wewe pia nionyeshe.
Ah, ni hivi tunafanya hivi. Angalia na kuonyesha hivi ndo tunafanya. 7:3 Nyakati wa Pili. Hiyo ukikataa shauri yako, sisi tunakueleza ukweli. Ukikataa shauri yako, mimi ibada nimekuonyesha ni ya kusujudu, kupeleka kichwa chini, na ndo imetajwa kwenye Biblia. Nyinyi hamfanyi, ndo kuabudu hiyo. Nyinyi mnaabudu Mungu vipi? Au ni kuimba tu? Kazi ni kuimba, kazi ni kuimba tu. Kuimba, imbia chief, Mungu haimbiwi. Ndio akija muimbie, sio Mungu. Mungu haimbiwi, Mungu anasujudiwa. Soma hiyo
3:7 7:3
7:3. Sikiliza hiyo Lydia, sikiliza kwa umakini hiyo andiko inasemaje?
inasema mwalimu, wakatazama wana wa Israeli wote
Angalia Lydia, wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwapo juu ya nyumba,
uliposhuka ule moto. Angalia, utukufu wa Bwana ulikuwa juu ya nyumba.
wakasujudu
Angalia vizuri, wakasujudu,
kifulifuli hata nchi
wakasujudu kifulifuli hata nchi, sakafuni.
sakafuni,
Hii ndo sakafu, sakafuni au wakafanyaje?
wakaabudu, wakaabudu,
Wakasujudu kifulifuli hata nchi, sakafuni, wakaabudu.
wakaabudu.
Tulia, nampa challenge moja, akijibu nakupa simu saa hii, nakupa simu saa hii, ukijibu ndo hii. Nani ampelekee? Hii ni challenge. Peleka hiyo simu huko, chukua hiyo simu for free, na funguo ya gari shika, shika funguo ya gari. Leo Lydia leo amepata gari Mitsubishi, peleka hiyo gari, gari iko hapa. Swali moja tu, iseme tu wakaimba wakaabudu, mpe.
Haya.
Haya,
Haya, wakaimba waka.
Mungu anasema hivi, niabuduni kwa kuimba. Leta, leta.
Haya. Exodus chapter 15 from verse 1.
Mungu
Nitakutolea kwa Old Testament na nitakutolea kwa New Testament kwa Revelation.
inasema wakaabudu. Mpe asome,
Haya, wacha nisome kwa English.
asome huyo msomaji, unamfuta kazi. Usimfute kazi msomaji.
Iseme Mungu anasema niabuduni kwa kuimba.
Anza.
Then Moses and the Israelites sang this song to the Lord. They said, I will sing to the Lord, for he is highly exalted. He has thrown the horse and its rider into the sea. The Lord is my strength and my song. He has become my salvation. This is my God, and I will praise him, my father's God, and I will exalt him. The Lord is a warrior. Yahweh is his name.
Haya, soma kwa Kiswahili. Umesikia neno kuworship? Mpe asome Kiswahili.
Nishabaki na simu na funguo la gari, waliiba.
Haya. Sawa, chukua.
Waliiba, hadi nunue simu na gari.
Haya, chukua, chukua, mpe asome. Soma kwa Kiswahili. Soma kwa Kiswahili. Iseme tu muniabudu kwa kuimba basi. Short and clear, na uchukue gari na funguo. Itaje tu kuabudu. Mimi sijauliza kuimba, nimeuliza wapi Mungu anasema muniabudu kwa kuimba. Yesu amezungumza, amesema muabuduni Mungu kwa kumsujudia. Wewe ambaye unamuimbia Mungu, unamwabudu ukimwimbia, wapi nasema Mungu anasema niabuduni kwa kuimba? Soma hiyo.
Mwalimu, hii ni tamu sana hii.
Sikiliza lini hapo.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu,
Wakafanyaje? Wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena
wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana.
mpe. Umesikia neno kuabudu?
Haya, part 1 tushamaliza. Waliimba.
Waislamu takbir! Takbir! Lydia anauliza hivi, umesikia neno kuabudu?
Wacha haya,
Umesikia neno kuabudu?
nilisema ninakutolea kwa Old Testament na New Testament na kufungulia mpaka Revelation.
Nasema hivi, ngoja Lydia, ngoja kidogo, ngoja.
Anwar, acha kugeuza.
Ngoja, nani mwenye swali? Ngoja kidogo. Subiri kidogo Lydia, subiri kidogo, subiri.
Waliimba. Sikuna wimbo.
Nani mwenye swali kati ya mimi na wewe? Mpe. Nani anauliza swali?
Umeuliza swali, nishakutolea part 1, waliimba, si ndio?
Nimeuliza nini? Nimeuliza nini?
Si ndio?
Nimeuliza nini?
Mahali watu waliimbia Mungu na nimekutolea.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Nimesema hivi, nisikilize. Wapi mahali Mungu anasema niabuduni kwa kuimba? Tumepata mahali Mungu anasema niabuduni kwa kusujudu. Sasa kwa kuwa waliimba, walifanya nini? Ayubu 33:27, leta simu yangu na funguo. Mimi nauliza Biblia. Huyo mwenye kuimba amefanya nini? Je, ameabudu Mungu? Soma hiyo. Na utayarisha Amosi 5:23.
Ayubu
Ayubu 33:27. 27.
33:27 inasema,
Inasemaje? Wewe angalia Lydia, wewe angalia huko. Ehe.
yeye huimba mbele ya watu na kusema, mimi nimefanya dhambi, mimi nimefanya dhambi, mimi nimefanya dhambi,
Yeye huyu Lydia huimba mbele ya watu na kufanyaje? Mimi ati nini? Ati nini? Kumbe ukiimba umefanya nini?
dhambi, dhambi.
Ukiimba umefanya nini? Mungu unasemaje? Kwa kuwa huyo anaimba amefanya dhambi. 5:23 Amosi. Umetafuta mwenyewe, acha nikupe dosi. Waislamu takbir.
Anwar, wacha tubaki katika mada.
Subiri nikupe dawa.
Wacha tubaki katika mada.
Mpe asome.
Umeanza kupayuka sasa. Wacha tubaki katika mada.
Mpe asome kwanza.
Wacha tubaki katika
Ndio unatoroka sasa wakati dozi unapata. Subiri upige dozi vizuri. 5:23 Amosi.
Amosi
5:23. Imeanza kuuma sasa.
Na niko nayo.
5:23,
Mwanzo ulikuwa huna, sasa ndio umepata. Soma kwanza. Dozi imeshaanza kuingia na unasema unayo. Soma hiyo.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Ati nini? Rudia tena. Usikia? Unaona sasa Mungu anasema ondoa hiyo. 6:5 hiyo ya Amosi. Soma tena.
Inasema 6:5, nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi, nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi, nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi.
Inasemaje? Ati nini? Ati nini? 8:3 hiyo ya Amosi.
8
3. Soma. Waislamu takbir. Mungu amesema nyimbo ni kelele, ni upuzi, ni dhambi. Wewe bado unaimba. Kwani Mungu ni chifu? Angalia huyu mtu.
Tena inasema mwalimu, 8:3 inasema tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile.
Inasemaje? Tena nyimbo za huko kanisani nini? Hiyo mtalia sana nyinyi.
Kwa nini kutuma uimbe imbe? Una swali eh? Ingia ndani. Ingia. Ingia na spika yako. Wewe ni mchungaji?
Hapana, mimi nautengeneza hizi vyombo. Nataka ufanyie yule dada haki. Tuko katika muhadhara.
Haki jamani, Anwar, yes, ufanyi haki.
Haya, tulia.
You are just rattling, rattling.
Tulia, haya sawa.
Yes.
Tunamfanyia haki, enda huko. Enda huko. Haya, ongea.
Aufanyie yule dada haki. Tuko katika muhadhara. Sawa sawa. Yule ni Mkristo na wewe ni Muislamu. Tunafundishana, tunaelimishana, si ndivyo? Hakuna kugombana. Sasa nataka ukichukua dakika 5, unampatia 5, naye anatoa.
Nafikiri ulitusikiza. Niliuliza swali, nisikize kidogo. Subiri kidogo, namfahamisha huyu kidogo. Nilitoa andiko. Yesu akasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Subiri kidogo. Nikasema kuabudu ni kusujudu. Nikatoa andiko. Nikatoa andiko ya pili. Mungu anafundisha kwa ndimi ya Daudi, unainama kichwa kisha unasujudu, utakuwa umeabudu. Nikatoa andiko nyingine, Musa anaabudu Mungu kwa kusujudu. Nikamuuliza swali sasa, wapi Mungu anasema sasa hii imetajwa ibada kusujudu, ibada kusujudu. Nikauliza swali, wapi Mungu anasema ni abuduni kwa kuimba, sio kwa kusujudu? Sisi tumetoa kusujudu ni kuabudu, na aya zote zimetaja kusujudu, kuabudu, kusujudu, kuabudu. Nikatafuta one statement inataja kuimba, kuabudu. Umeelewa vizuri eh?
Niko nayo, na wacha nisome.
Subiri wewe, subiri, subiri una.
Niko nayo.
Nikampa nafasi. Nilipompa nafasi akatoa andiko, Musa anaimba. Alipotoa andiko Musa anaimba, mimi nikasema sikuuliza wimbo kavu, nimeuliza Mungu wapi anasema ni abuduni kwa kuimba. Sasa nikampa nafasi, akashindwa kujibu. Aliposhindwa kujibu, subiri, aliposhindwa kujibu nikampa funguo ya gari, nikampa simu, kwa kuwa niko na uhakika ya yale maneno anayosema.
Huku nipea hata time ya kujibu.
Aliposhindwa sasa, subiri, aliposhindwa na time yake akashindwa kutumia, nikachukua funguo sasa nikampa dozu. Sasa hiyo dozu sasa tunasubiri apone, kitambo apone. Sasa sisi tunaongea na Waislamu, Waislamu takbir!
Anwar, una waste time, una waste time, una waste time. Wacha nijibu, una waste time.
Tunakubaliana na kila anasema sawa sawa. Nimekuwa hapa. Yule dada hajapatiwa dakika hata 2. Tukubaliane, nimekuwa hapa mimi. Mimi nimekuwa hapa. Kama ni muhadhara tunafanya, haya basi Mkristo na apatiwe dakika zake 5. Asimame, hakuna kukaa tunakaa. Hata yeye akae, yule asimame, alete zile hoja, atoe zile haya. Tuko hapa. Tuko hapa.
Haya, subiri, simama. Lydia, wewe usiondoke. Unataka dakika ngapi tukupe? Nisikize vizuri eh? Utotolee aya moja, wala usizunguke aya moja. Mimi nimetoa andiko, subiri.
Penye wanaimba na wanasujudu, si ndio?
Hapana, hapana. Swali yangu sikiliza kwanza, elewa question. First understand the question so that you give the right answer. Usikimbilie kujibu. Mimi nimetoa andiko, imetaja neno kuabudu na kusujudu kwa pamoja.
Haya, nakutolea andiko ya kuimba na kusujudu.
Tulia, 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 tulia kidogo.
Pia mimi nakutolea hiyo andiko.
Tulia, tulia, tulia.
Wacha nikusomee.
Subiri, nakupa, subiri. Nilikupa nafasi hivyo hivyo. 5 minutes.
Na wacha nikutolee aya ya kuimba na kusujudu.
Subiri basi. Subiri, subiri kidogo Lydia. Usipoteze time. Nikampa time. Angechukua time yake atoe andiko ambaye inataja kuimba na kusujudu, angeendelea na 5 minutes.
Si wachane na hiyo mjamaa, yeye sio mwenye mada.
Mpe maji msomaji. Mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji.
We rudi penye ulikuwa. Wacha niendelee kusoma.
Mpe msomaji kwanza, mpe msomaji. Anataka kusilimu? Haya, peleka kiti huko. Huyu anataka kuwa Muislamu. Takbir!
Allahu-akbar.
Akimaliza kusilimu nakupa dakika 5, na huyu ni shahidi. Weka time, weka time. Dakika 5 tunampa huyu dada. Atoe aya ngapi? Moja. Mimi nimetoa aya 4. Nyimbo ni dhambi, nyimbo ni kelele, nyimbo ni upuzi, nyimbo ni kilio siku ya Kiyama. Nimetoa sikutoa? Nimetoa sikutoa? Evidence zinafuatana, nimetoa. Yeye atoe evidence. 5 minutes. Wewe ndio utakuwa mediator. Wacha huyu bwana silimu, kisha nyinyi nawapatia time yenu. Mlete. Hakuna Mkristo mwenye kujibu hiyo swali. My friend, sisi hii Biblia hii asikudanganye mtu. Unaona hii Biblia? Hii Biblia right, left, center and kila mahali. Subiri.
Nas.
Si nini?
Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas.
Ngoja, umesoma Qur'an?
Kwanza nimepata mada ikiwa hapa. Ngoja. Ngoja kidogo, anasilimu ni sawa. Hatukatai kusilimu. Haleluya. Okay, wale wa Kristo mko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza nataka tuseme ni hiki. Muadhara ambayo ikikuja muadhara kwetu tunataka elimu, si ndio? Tunataka elimu.
Asilimu utapata elimu, tulia. Wewe umesoma Fatiha mpaka Nas. Hebu mpeni kiti huyu. Kiti akae. Mpeni kiti, mpeni kiti. Halsikulsisia. Mpatieni kiti. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unataka kuwa Muislamu?
Ndio.
Mwenyewe umependa kuwa Muislamu?
Ndio. Ndio.
Kuna mtu amekulazimisha?
Kuna.
Waislamu takbir! Takbir! Tulieni kwanza. Waislamu na Wakristo waliopo hapa, huyu bwana ameamua mwenyewe kwa roho yake akuwe Muislamu, na kama yuko Mkristo mwingine ako tayari kuwa Muislamu, kiti nyingine iko hapo, na wewe pia enda pale usilimu. Haya. Silimu ndugu yangu.
Asiyeelewa ndiye anasilimu.
Haya. Yuko mwingine anataka kuwa Muislamu, huyo ni wa pili. Takbir! Huyo ni mtu wa pili, ameamua kwa roho yake na moyo wake kuwa Muislamu. Kama yuko mwingine wa tatu, yuko wapi mwingine anataka kuwa Muislamu? Huyo ashasilimu tayari. Mashallah, takbir! Angalia huyu amesilimu mpaka anapendeza. Unaona sasa wewe, sasa shida ndio hiyo usilimu. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Waislamu, takbir! Takbir! Peleka ripoti kanisani -3. Rafiki yangu, uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Haya, onyesha moja. Tunaenda haraka haraka eh? Onyesha moja. Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha
Bismi Lai Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha
illa Allah
illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Takbir! Ushakuwa Muislamu. Very simple. Ayampa huyu mwingine jina, tunampa wote. Fikiria jina mzuri ya Kiislamu, sawa? Fikiria jina nzuri. Unaitwa nani kwanza? Jina yako?
Naitwa Abel.
Abed. Abed tunachukua, tunatia boksi, tunapiga sellotape, inarudi Italy mahali imetoka na DHL. Sasa tafuta jina ya Kiislamu mzuri tukupatie. Mpe huyu naye asilimu. Ndugu yangu, uko tayari kuwa Muislamu?
Eh.
Umeamua mwenyewe?
Eh.
Kuna mtu amekulazimisha?
Ah.
Aya, onyesha moja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudu haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu tu,
isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
na nikubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Waislamu, takbir! Bas, ushakuwa Muislamu. 1 2. Na huyu, hebu njoo, nyote watatu njoni hapa. Nyote watatu tunawapatia jina sasa hivi. Nyote watatu njoni hapa. Njoni, simameni hapa. Huyu wewe umechukua jina gani? Faruk. Wewe ungependa jina gani?
Abdulrazak.
Abdulrazak. Na wewe ungependa jina gani? Jina. Chukua hiyo kiti weka hapa. Jina gani? Isa. Isa Abdulrazak Faruk. Takbir. Takbir. Tuko na Isa Abdulrazak na Faruk. Hiyo ni minus ngapi? Angalia huku. Minus ngapi? 3. Takbir. Saddex qof ayaa diinta soo gashay.